Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hawa unaowaona hapa ni mashekhe. Mashekhe hawa wamekaa maalum kwa ajili ya kufanyia kisomo hii dawa yetu. Dawa hii ni lazima ifanyiwe kisomo kama tulivyoahidi. Jopo hili la mashekhe usiku huu limekaa hapa kwa ajili ya kufanya visomo. Visomo kwanza, kisomo cha ibtali. Ibtali ili kubatilisha. Kama wewe dada yangu huzai kwa sababu umefungwa kichawi na kishirikina, basi kisomo kinafanywa katika dawa hii ambayo unaenda kuitumia ili ufunguke. Lakini pia kisomo cha kwenda kumfukuza ashiqu minal jini au Ummu Muljam, kama anayesababisha wewe usipate uzazi. Ni Ummu Muljam alikaa katika mfuko wako wa uzazi, ama ashiqu minal jini anayezuia wewe mbegu za kiume zinapoingia basi zisifike sehemu husika, basi kisomo chake kinafanywa cha kumfukuza. Kisomo hiki kinaanza na durudu nari ama salatu nari, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama. Huu ndio mwanzo. Usiku huu wa Alhamis kuamkia Ijumaa, usiku tunamlilia Mwenyezi Mungu katika kisomo hiki, kama dawa ambavyo unaiona ipo hapo katikati ndani ya hilo beseni. Kama nalikumbuka ile beseni siku ile, basi dawa ipo ndani yake, mchanganyo wa zile dawa upo ndani hapo, inafanywa kisomo alafu inaenda inachanganywa na dawa ambazo zinakuja kuwatibu nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo tunalolifanya ni jambo kubwa sana, ni jambo adhimu sana, ni jambo ambalo tunataraji litaleta matokeo haraka kutokana na mchanganyo wa dawa zenyewe na miti yenyewe kwa utaratibu maalum, lakini visomo vinavyosomwa usiku huu na miamba hii, mashehe sita na mimi mwenyewe nikiwa wa saba, watu saba tunaoizunguka dawa hii na kuifanyia kisomo usiku huu tukufu wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hii inaenda kuleta maajabu makubwa kabisa. Dawa hii inaenda kuwa ndio ufumbuzi wa maisha yako unayesumbuliwa na uzazi. Mwisho wa matatizo yako unakaribia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi naitwa Sheikh Shariff Said John, kuwa nami katika safari hii ya matumaini.